Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Usikum ya ma'shara al-ikhwana alaykum bi ta'ati dayyan. Iyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu katika imani. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair, mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, wa baadana ani shari, na ametuweka mbali kutokana na mashari, wa ahya alfadail, na amehuisha mambo yaliyokuwa bora. Leo tupo katika swali la 76 ambalo linasema kwamba ma aqsamu tawassul fi duai, yapo mafungu mangapi katika tawassul, katika dua ya mwenye kuomba katika kuomba kwake. Tukizungumzia tawassul ni mtu kutumia dua zake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala bishaiin wasita, kwa kitu ambacho kipo katikati yake. Mathalan, kama watu wanavyoomba kupitia masanamu, lakini kuomba hayo masanamu wanategemea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu kwa kule kuyaomba hayo masanamu, na kadhalika na mifano mingine kupitia tawasul ya kukiomba hiko kitu kwa kudhania kupitia hicho kitu basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu kwa kile unachokiomba. Kama baadhi ya wengine wanaenda kwenye mizimu, wanaenda kuomba majini na kuomba miti na kuomba vinginevyo visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna aina mbili, atawassul fi duai qismani, kwamba tutambue kutawasal kuna mafungu mawili. Fungu la kwanza linatuambia atawassul almashruu, mtu au mja kufanya tawassul katika dua yake, ipo njia ya kisheria. Wa huwa atawassulu alladhi, nayo ni tawassul ambayo dallat alayhi aladillatu shar'iyyatu, imejulisha ndani yake dalili ya kisheria. Alafu aina ya pili atawassul almamnuu, mja kufanya tawassul katika njia iliyokatazwa kisheria. Wa huwa atawassul alladhi, nako ni kutawassul kwa njia ambayo lam tadulla alayhi aladilla, haikujulisha njia hiyo dalili, bimaana kwamba haikujulisha ndani ya Qur'ani wala kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashiriyatu, katika njia ya kisheria, au nahati anhu, au njia ambayo sheria ya Uislamu imekataza kuitumia njia hiyo katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la 77 linasema ma anwa'u tawassuli almashru'i fi du'a, zipo aina ngapi? Kama tulivyoeleza, kama zipo aina mbili, ambayo ya kisheria na ambayo sio ya kisheria. Je, tukianza aina ya kwanza ya kisheria imegawika aina ngapi? Swali la 77. Jibu lake ni kwamba tawassul mashruu, kutawasal katika njia ya kisheria, fi duai thalathat anwa'i, katika kuomba dua mja anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala imegawika njia tatu au zimeainika aina tatu. Aina ya kwanza katika kutawasal kisheria, aina ya kwanza atawasul bi asma'illahi wa sifatihi, mja kutawasal kupitia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ka an yaqula, kama vile mja kusema wakati anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake au sifa, ya Rahman, Irhamni, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Rahmani, irhamni, nihurumie. Huu ni mfano, na pia na mifano mingine kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake au kupitia sifa ambazo alizosifika nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, njia ya pili, atawassul bil amali salih, mja kutawasal kupitia matendo mema ambayo yeye aliyoyafanya. Kaqauli Llahi subhanahu wa ta'ala, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kutueleza, rabbana, ewe Mola wetu, innana amanna, hakika sisi tumeamini, faghfir lana, tusamee kwetu sisi, dhunubana, mazambi yetu, kina adhaba nar, na utukinge na kutokana na adhabu ya moto. Hapo tumeona rabbana innana amanna ni kitendo. Kwa hiyo iman ni matendo yalikuwa mema. Kwa hiyo mtu anatawasal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia matendo yake na pia vitendo vingine katika vitendo vyema. Hapo tunapata jawabu kwamba tawassul pamoja na somo tulilopita tabarruk, bimaana ni vitu vyenye kuingiliana, ni vitu ambavyo vyenye kuingiliana. Aina ya tatu katika kutawasal njia ya kisheria, atawasul bitalabi dua, ni mja kutawasal kutafuta dua au kutaka dua min arrajuli salihi, kutoka kwa mtu mwema, alhai, ambaye yuko hai, sio mayit, ambaye alikuwa hai, alhadhir, na yupo hadhir, bimaana kwamba unatoka nyumbani kwako unamfata mtu mwema, unataka kutoka kwake akuombee dua, ambaye aliyekuwa hai, si kwenda sehemu zingine. Kama faala Ukasha, kama alivyofanya kitendo cha Ukasha, hina talaba minan nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati alipotaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, an yad'u lahu, amwombe dua kwake yeye, an yakuna minas sab'ina alfan, awe ni miongoni katika wale 70,000 alladhina, ambao yadkhuluna aljanna bighairi hisabi, watakaoingia peponi, watakaoingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na hisabu. Faqala Ukasha, akasema Ukasha ibnu Mihsan akasemaje? Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, id'u Allah, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yaj'alani minhum, anijalie katika hao watu 70,000 watakaoingia peponi pasipo na hisabu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta minhum, wewe ni miongoni katika hao watu wangapi? Watu 70,000 kuingia peponi. Muttafaqu alayhi. Na hapo tunaona kwamba ni dalili ya kwamba mja kwenda kwa mtu mwema ambaye mfanya ibada kumtaka muombe dua ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye mambo yake na mambo mengine. Na swali la 78 nasema ma anwa'u tawassuli mamnu'i fi du'a, zipi aina za kutawasal katika njia iliyokatazwa katika dua? Na tumeeleza aina ya kwanza, sasa tunaeleza aina ya pili ya kutawasal. Jibu lake ni kwamba atawasul shirkiyun, ni kutawasal katika njia ya kishirikina. Wa huwa atawasul alladhi, nako ni kutawasal kwa njia ambayo dakhala fihi ashirku billah, inaingia ndani yake kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kal istighathati bisalihina, kama kutaka uokovu kwa watu wema, wa duaihim, na dua zao, min duni llahi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo linafahamikwa, hilo lenye kufahamikwa. Kaqaulihim, kama kusema kwao, madadu ya Rasulullah, tuokoe, tunataka msaada ewe mtume wa Allah. Au madadu ya Jailani, au mtu kusema tunataka msaada ewe mtu fulani. Naam, hili alijuzu katika Uislamu. Aina ya pili, atawasul albidai, mtu kutawasul katika njia ya uzushi. Wa huwa atawasul bitariqati, nako ni kutaka tawasul katika njia lam tadullu alaiha aladilla, Haikujulisha ndani yake dalili alshar'iyatu, dalili ya kisheria. Lianna tawassula, kwa sababu hiyo tawassul ibadatun, mja atambue kwamba ni ibada. Fala yajuzu fiha shay'un, wala haijuzu katika hiyo ibada chochote, illa bidalili shar'i, isipokuwa kwa dalili ya kisheria. Wa minatawassul, na miongoni katika tawassul albid'i ya kizushi, atawassul bidhawati salihi, mtu kutawasul kupitia vitu vya mja mwema, labda aliacha kanzu yake au aliacha kitu chake fulani, basi watu wanatawasul kupitia kile ambacho alichokiacha, au jahihim, au vyeo vyao, au jahihim, au vyeo vyao ambavyo walivyokuwa navyo, labda alikuwa mtu fulani, basi kupitia cheo chake, basi watu wanapitia tawasul kupitia cheo chake. Jambo hili halifai kisheria. Inshallah tusimame hapo, tutakuja kueleza swali la 79 inasema shafaatu allati takunu yauma alqiyama, ipi shafaa itakayokuwa siku ya Kiyama, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshakusanya viumbe wake wote, kisha juu ya kupatikana hiyo shafaa.